Umebarikiwa wewe, e usiku, kwa sababu kupitia kwako ilizaliwa siku ya Mungu, siku ambayo tumeamuru kuwa taa ya wokovu kwa wanaoishi katika miji ya majina, kikombe cha ushindi kwa washindi wa viwanja vya umilele, na sehemu ya mapambazuko ya furaha na utukuzwaji kwa viumbe wote. Ilikuwa ni saa kabla tu ya mapambazuko, siku ya kwanza ya Muharram 1235 katika kalenda ya Kiislamu, siku ya kwanza kabisa inayokaribisha mwaka mpya. Huko Shiraz, kwenye chumba cha juu cha nyumba ya mjomba wake, Bab alizaliwa. Wakati wa muda wa mapambazuko wa siku ya pili ya Muharram 1233 kulingana na kalenda ya Kiislamu, katika mji mkuu wa Tehran, mtoto alizaliwa katika familia mashuhuri ya muda mrefu, ambao uzao wake hutokea kwa Mtume Abraham na wafalme maarufu wa falme ya Sasanian. Mtoto huyu baadaye alijulikana kama Baha'u'llah. Tarehe 23 Mei 1844, Bab, ikimaanisha lango, muandalizi wa kipindi kipya na mtangulizi wa Baha'u'llah, alijitangaza mwenyewe kwa mwanafunzi wake wa kwanza. Bab alitangaza kwamba ni lengo lake kuandaa ujio wa yule ambaye Mungu angemdhihirisha, ambaye angefungulia kipindi cha amani na haki, ambacho kilikuwa ni tumaini la kila moyo na ahadi ya kila dini. Baha'u'llah, ikimaanisha utukufu wa Mungu, aliitwa na Mwenyezi Mungu kutoa ujumbe wa ufunuo mpya kwa jamii ya binadamu na kutoa nguvu ya msukumo inayoendelea ambayo itabumba na kuinua ubora wa binadamu na ambayo itasaidia kuendeleza juhudi za pamoja za jamii ya binadamu. Katika kipindi cha maongozi yake kilichodumu miaka 40, Baha'u'llah alikumbwa na uhamisho, vifungo na mateso. Hata hivyo, alifunua zaidi ya nyaraka 1000 na kuandaa mfumo kwa ustawi wa ustaarabu wa ulimwengu ambao huzingatia pande zote mbili za kimwili na za kiroho za maisha ya binadamu. Hapo nyuma, sikukuu za kuzaliwa kwa Bab na Baha'u'llah ziliadhimishwa katika siku ya kwanza na ya pili ya Muharram kila mwaka, au tarehe zinazolingana nazo za kalenda ya Kigregorian ambazo zilikuwa Oktoba 20 na Novemba 12. Mwaka huu inakuwa ni mara ya pili kwa jamii nzima ya Wabahai duniani kusherehekea sikukuu pacha za wadhihirishaji kwa siku zinazofuatana. Baha'u'llah husema siku hizi zinahesabika kama siku moja machoni kwa Mungu. Imani ya Kibahai ipo katika maeneo zaidi ya 100,000 duniani kote. Wadogo kwa wakubwa, wanaume kwa wanawake, vijana kwa watoto, Wabahai wanajihusisha na shughuli ambazo zinachangia katika uboreshaji wa ulimwengu wanamoishi kwa kusaidia na kuendesha shughuli katika jamii. Hii hujumuisha mpango wa elimu ya watoto, vijana na watu wazima, kuingiza huduma na ibada katika maisha ya kila siku ya mtu na kujihusisha na shughuli ambazo zitaendeleza hali ya kimwili na ya kiroho ya jamii. Enyi watoto wa watu, kusudi la msingi linalosukuma imani ya Mungu na dini yake ni kudumisha manufaa na kuendeleza umoja wa jamii nzima ya binadamu na kuendeleza moyo wa upendo na wa urafiki miongoni mwa watu. Chochote kinachoinuliwa katika msingi huu, mabadiliko na nasibu za ulimwengu haziwezi kamwe kuzuia uwezo wake, wala mabadiliko yasiyohesabika ya karne nyingi kuweza kuangusha muundo wake.